Vijana wa taifa hili ni nguzo ya nchi yetu ya Tanzania. Nataka niwaambie ni nguzo ambayo imeshikilia nchi yetu ya Tanzania. Tuwe imara kushikilia nchi yetu isianguke. Tusiwe sehemu ya kuvunja amani ya taifa letu. Tusiwe sehemu ya kuleta chokochoko, ya kuleta machafuko ambayo hayana ulazima katika taifa letu. Nachotaka kuambia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza mazingira rafiki, ametengeneza uwezeshaji wa kuwasaidia vijana. Vijana wenzangu, naomba tusimame na tutumie fursa hii ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake iko wazi, wala hauna haja ya kupapasa. Nenda kaangalie baraza la mawaziri, vijana. Nenda kaangalie safu ya makatibu wakuu, vijana. Nenda kaangalie katika bunge, ni vijana. Vijana wenzangu, tutofautiane kwenye mawazo, tutofautiane wakati mwingine kwenye itikadi, lakini tofauti huo wa mawazo yawe wenye kujikita kuijenga mama Tanzania badala kuivuruga nchi yetu ya Tanzania. Vijana wenzangu, niendelee kuwatia moyo. Maendeleo ya nchi yetu yanaanza na mimi. Maendeleo ya nchi yetu yanaanza na wewe. Maendeleo ya nchi yetu yanaanza na sisi sote. Sisi tumepata nafasi ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutaendelea kuwasemea vijana wenzetu, tutaendelea kushikana mikono, lakini kuwaeleza fursa zilizopo katika maeneo mbalimbali. Kuwa na digrii peke yake haitoshi. Kuwa na cheti peke yake hakitoshi. Kuna kitu kinaitwa talent, kuna kitu kinaitwa kipaji. Ni muda wakati mwingine kuangalia una kipaji gani. Mimi ningeangalia tu swala la ukemia, ningebaki leo kwenye ukemia, lakini nilijiona ndani yangu na uongozi, leo nimekuwa kiongozi. Twendeni tukatumie pia wakati mwingine vipaji ambavyo tulivyokuwa navyo. Kijana, usiwe mwepesi kukatishwa tamaa. Hii haiwezekani, mbona fulani kashindwa? Huyo ni fulani, sio wewe. Una nafasi ya kusimama, una nafasi ya kuamini, una nafasi ya kutenda. Tenda mara kwanza umeshindwa, tenda mara pili, lakini Mungu wetu ni mwema sana. Mungu atakubariki na utafika mbali zaidi. Dada yangu Amina, tumeonana leo, lakini Mungu atakuinua na utafika mbali. Siku moja utafika kama tulipofika sisi.
Hiyo imani tunaitendea haki. Nafasi yoyote ndogo ulionayo, unayopewa, unayoaminika, itendee haki, ithamini. Kinachotuumiza sisi vijana, tuna ndoto kubwa ambazo nyingine hazitekelezeki ama ziko nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mimi nililazimisha binafsi, lakini kila sehemu ambapo nimepata nafasi ndogo nimeitendea haki kwa ukubwa. Na mimi hata nafasi yangu ya ukatibu wa waziri nayoifanya hii, naifanya kwa ukubwa, sifanyi kwa kawaida, kwa sababu kila nafasi unayopewa ina umuhimu wake. Kila nafasi unayopewa ni mpango wa Mungu, na kila nafasi unayopewa ina sehemu itakapokupeleka. Kama utakuwa na utulivu, utaithamini, utaongeza thamani katika nafasi hiyo, na utaonyesha kwamba nafasi hii nilionayo ninaweza kufanya mabadiliko na kuitumia kugrow, lakini pia kumsaidia yule aliyekuamini. Kwa mimi bado nataka kusisitiza kwa dada yangu pale, si wazazi wala si kuwa na ndugu serikalini ama katika nafasi, lakini uwezo wako utakupambanua na watu wema ambao tunapomzungumzia moja ya watu wema, viongozi vijana ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewaamini ni Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso. Amemwamini kumpa nafasi kubwa, nadhani yeye ndio waziri kijana katika nchi hii. Lakini pamoja kwamba ni waziri kijana, yawezekana akawa ni moja ya mawaziri bora katika nchi hii akiwa anatuwakilisha vyema vijana. Na naomba tumpigie makofi mengi sana. Na kwa maana hiyo, unapokuwa kijana ukaaminika katika nafasi kama ambavyo imefanyika kwa mgeni wetu rasmi siku ya leo, unatengeneza imani kwa vijana wengine. Kwa pamoja na mambo yote tunapozungumzia kwamba vijana tupate nafasi, lakini tunayo deni. Ukiona umepata nafasi, ujue umepewa mzigo mzito wa kubeba, ili wewe utakapofeli watasema vijana ni wahovyo kabisa hawa. Utakapofanikiwa kama ambavyo Mheshimiwa Aweso amefanikiwa katika sekta ya maji na kuifanya Tanzania yote kutambua nguvu ya kijana akipewa nafasi kwamba ni wa moto, inaweza kuleta imani kwa vijana wengine wengi kuaminiwa. Na kwa hapa tunampongeza Mheshimiwa Rais, na tunayo kazi kubwa Ya kuendelea kumuunga mkono rais ambaye anaamini katika nguvu ya vijana, anaamini katika hili jeshi na anaamini katika kuliempower jeshi hili. Hata ukisikiliza hotuba zake, ukisikiliza namna anavyojipambanua, anakumbushia nafasi ya vijana katika kujiendeleza kiuchumi, anakumbushia nafasi ya vijana katika kushiriki mambo ya uongozi, anakumbushia sapoti ya serikali kwa vijana kuhakikisha kwamba wanawezeshwa kwa nyenzo, wanawezeshwa kwa maarifa ili waweze kuwa wajenzi bora wa taifa lao, kwa sababu hakuna taifa ambalo halina msingi imara wa vijana. Ni kama utaiona nyumba nzuri ya ghorofa, lakini foundation yake kama haijatengenezwa kwa kutengeneza vijana bora, vijana barubaru, vijana wenye motisha, vijana wenye hamasa, wenye nguvu, wenye wito, ambao wanaweza kuwa na drive ya kuliongoza taifa lao, utakuwa na taifa dhaifu, taifa legelege, taifa jepesi jepesi.